Vipi ndugu mtazamaji wa B Mambo TV? Bwana uko nami mkulima kwa Msate KMJ baadhi wangu napenda kuniita Vasco Temeda kama jina la utani, kwa ukiniita hivyo utakuwa haujakosea. Bwana leo kwenye best interview tumepata bahati ya kukutana na madogo zetu wawili ambao nafikiri kazi wanaifanya ni nzuri na baadhi ya wengi wanaongelea kuhusiana na kazi wanayoifanya. Upande wa kulia tupo na Didi Star nafikiri, na upande wa kushoto tupo na Star Wendo. Na tukiangalia bado ni wanaume mdogo sana ambao leo tumetokea kugonganisha kabisa studio nzima ya B Mambo TV kwenye best interview pamoja na wanangu faida sana madogo. Bwana leo kuna freestyle ambayo tunahitaji tuisikie kwa siku ya leo. Tukiwepo na Star Wendo pamoja na Didi Star. Nafikiri kwamba kuna freestyle ambayo tunataka tujue kutokana na vipaji ambavyo mpo navyo nyinyi kama nyinyi, au sio?
Yes. Mungu Baba nilinde, haya dunia niyashinde. Binadamu wana mambo mengi, mambo mengi. Binadamu wana vitu vingi, vitu vingi. Nilinde Baba, nilinde, nilinde nami. Mungu Mwenyezi, madui ni wengi, hawanipendi. I wanna see you, Allah, go for me. It go for me, wala, go for me. It go for me, wala, go for me. It go for me, wala, go for me. It go for me.
Mezama na staki shobo nao wanafiki naombea macho kodokodo tamtamu embe dodo ai. Weza mimi nimechana viziwi na vilema wakashangilia, mimi ni moto tayari na ukiniona pita mbali, mimi ndo healthy boy as kwa sasa natamba na miliki Samsung na mikwanja, acheni nijigambe mimi mwenzenu nimetoka mbali.
Labda niseme hongera sana na niwapongeze kutokana na kitu mlichokifanya, kwa maana si jambo rahisi vijana kama nyinyi kufanya freestyle kama hii hapo. Bwana, labda nianze upande wa kulia hapa kwa Star Wendo. Nafikiri upande wa kushoto Star Wendo. Hivi una miaka mingapi?
Kwa sasa na miaka 17.
Una miaka mingapi?
17.
17. Una uhakika?
Yeah.
Okay, labda tuzungumzie kuhusiana na miaka yako. Nafikiri miaka 17 baadhi ya wazazi wengi hususa kwenye jamii yetu hapa waga hawakubali sana watoto kuwa na hali kama na hiyo. Wewe kama wewe unaweza kutuambia kwamba kuna changamoto yote ambayo ulipitia kwa wazazi wako kuambia kuhusiana na kipaji chako?
Yeah, ndio. Wazazi wangu kipindi cha zamani ningana miaka 8 hivi walikuwa wakinikataza kwamba niachane na mziki, eti sisomi nini. Sema nikatii maneno yao. Yeah, nikaanza soma sasa kuona nishajitambua, nishajielewa. Ndo nikaona huku nasoma, huku nafanya mziki. Lakini familia yangu inatambua hilo kama kwamba mimi naimbaga.
Okay. Familia yako inajua? Okay. Na vipi kuhusiana na kipaji chako hicho? Nafikiri umefanya hip hop. Ina maana ndio kipengele ambacho ulichokichagua kutokana na kipaji chako?
Yeah, ndio, kwa sababu hip hop ndo inanitoaga sana. Sema R&B, waga na natunga vivyo hivyo, lakini hip hop ndo nawezaga sana.
Okay. Ndo unaweza sana. Kwa hiyo hip hop ndo unajaribu. Na nafikiri kwamba wana hip hop wapo wengi hapa. Je, utawapinza kweli kama Wiz Gang? Nafikiri ni mwana hip hop ambaye anafanya kazi nzuri hapa, na bado kama jinsi wanavyozungumza kwamba kuna mwana hip hop wote ambaye ameshatokea kumzima Wiz Gang. Na nikiangalia wewe unasema kwamba unakuja kwenye nafasi ya hip hop. Je, unaweza kutoboa kweli?
Yeah, ndio. Naweza kutoboa ijapokuwa sijakuwa na mdhamini wote ule, lakini naamini tu ipo siku Mungu atanisaidia na mimi nitafika mbali.
Okay. Labda niame upande wa kulia kwa msela wangu hapa Didi. Tuambie kuhusiana na hali yako.
Hali yangu ndo kama ilivyo tu.
Eti. Acha kwanza nikupongeze kutokana na kitu ulichokifanya.
Asante sana.
Una miaka mingapi?
Mimi na miaka 22 kwa sasa.
22.
Yeah.
Kweli?
Kweli.
Mbona nilivyoangalia kama uenda labda unaweza kuwa na miaka kama 15 hivi, kama 16.
Hamna.
Sababu mimi nimeshakuwa, nishaona machache ya dunia japokuwa sio mengi.
Kama yapi ambayo umeshaona wewe kama wewe?
Machache ya dunia ni yale ambayo unayoyaona kwenye dunia. Najua na wewe ni mtu mzima ushayaona. Kuna machache ambayo kuna mengi ambayo ushaona kunizidi.
Yeah, okay.
Yeah.
Na vipi kuhusiana na kipaji chako?
Kipaji changu ni kizuri lakini kina changamoto vingi vingi, lakini napambana nayo hivyo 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 changamoto. Yeah, napambana navyo tu.
Okay. Na una miaka mingapi sasa hivi ukiwa kwenye kazi yako ya music?
Kwenye kazi yangu ya muziki ni kama najua ni miaka 5 hivi nipo kwenye game la muziki.
Upo game la muziki. Na unategemea nini wewe kama wewe kwa kipaji chako?
Mimi nategemea kutoboa nifike mbali.
Ufike mbali.
Yeah.
Okay. Na tumesikia kama jinsi taarifa zipo zinatembea kwenye mitandao ya kijamii. Tumepata taarifa za fununu kwamba wewe kama wewe kuna track ambayo unaiandaa na msanii kutoka hapo Marekani. Nafikiri tukisema Marekani ni watu ambao wanatoka kwenye anga zetu huko kwetu. Na tuliposikia kwamba kuna collab ambayo unaiandaa na msanii kutoka hapo Marekani. Je, ni kweli ama ni track tu za watu ambazo wanazozungumza?
Collab ipo kweli, collab ipo kweli. Mimi na Squeezer collab ipo soon tu itatoka.
Okay. Kama muda gani?
Sijapokuwa sijui muda lakini itatoka tu.
Eti.
Yeah.
Kwa hiyo tutegemee nini sisi washabiki zako?
Wategemee kwa maana wategemee vitu vikubwa tu kuhusiana mimi na Squeezer. Yeah.
Yeah. Na kuna stress ambayo tumeipata kama taarifa kutokana na song ama taarifa ambazo tunazipata mara kwa mara, eti kwamba nyinyi ndio mlikuwa vijana mliokuwa mnatembea sana na Founder TZ. Eti kwamba Founder TZ alikuwa ni rafiki yenu sana, lakini tukiangalia Founder TZ yeye ndio hivyo sasa hivi yupo kwenye mazingira ya hapa kwetu. Je, taarifa hizo ambazo watu wanaga wanazungumza na pia waga tunasikia kwamba nyinyi ndio madogo pia ambao mlikuwa mnafanya kazi na Founder TZ, ni kweli ama ni ile watu wanapenda kiki?
So kiki, so kusema kiki kwa sababu kipindi kile Founder bado alikuwa ni mdogo. Ya, alikuwa ni mdogo. Kipindi hicho maana alikuwa anapenda sana mambo ya kuimba imba, akienda huko anapenda sana mambo ya kuimba. Na kuna siku tulikutanaga naye tukaanza kupiga freestyle. Unajua hivi vya kukutana njiani tunapiga freestyle, lakini rafiki yake mkubwa alikuwa ni huyo hapa.
Okay.
Ndio alikuwa rafiki yake mkubwa kabisa wa damu.
Okay.
Star Wendo.
Star Wendo ndio alikuwa rafiki yake sana wa damu, si ndio?
Ndio.
Ni kweli? Na yeye yupo wapi sasa hivi na wewe upo wapi?
Kwa sasa yeye yupo Dar es Salaam, si unajua vitu kama hivyo kimziki, yeye ashafika mbali. Kwa sababu yeye alikuwa akifocus sana kimziki. Kwa sababu familia yake ilikuwa ikimruhusu tu, we imba kama utaimba, so kila mtu na kitu ambacho Mungu amekupangia. Sasa mimi kwetu familia yangu ilikuwa ikinikataza, acha kuimba, acha, nikaona acha niwatii wazazi kwanza, nikasoma, nikasoma. Sasa kwa sasa najitambua kimziki ndo kama hivyo ndo naimba. Kisema kweli, Founder alikuwa rafiki yangu sana. Tunaishi pamoja, sema zamani. Zamani kabisa, hajafika hata mbali kimziki.
Yeah, okay.
Tulikuwa tunaenda tunakata majani, tunauzisha ili mradi twende studio.
Wewe na Founder TZ? Yeah, okay.
Tunaenda kule utakuta tunaenda tunapiga madili za kulima.
Yeah.
Wakitupashia pesa ndo tunaenda studio nini, anaanza tufundisha pale, ila akikosea
Unamuelekeza.
namuelekeza nini, nikikosea Sema mara nyingi yeye ndo alikuwa akinitungia muziki basi basi, na mimi kwaga nakuwa namuamini sana.
Anakuelekeza. Okay.
Lakini mimi na yeye tulikutanaga kwanza tuko marafiki, lakini kifamilia tena yeye ni mkubwa wangu, lakini kimiaka mimi namshinda.
Yeah. Kwa hiyo kimiaka unamzidi. Ina maana tukisema kimiaka unamzidi, kama jinsi una 16, Founder TZ anaweza kuwa na ngapi?
Mimi na 17.
17. Founder TZ
Ile hivi nikisema nishafikia kama 15 hivi au 16 hivi.
Na huwa mnaongea naye?
Sema hizi siku hatuongei naye, ila zamani tulikuwa tukiongea naye nini. Nikimpigia anapokea, mara yeye ananipigia tunaongea, lakini kwa sasa yuko busy sana. Vitu kama hivyo yani.
Okay. Na kuhusiana na taarifa hiyo, ukija kuangalia wewe kutoka kwa Founder TZ, Kama mlivyokuwa wote kwa pamoja, uliona wewe kubaki kwako na yeye kwenda ilisababishwa na nini sana?
Yaani tuseme familia yangu ndio ilisababishaga. Sema si wawili tungekuwa tushafika mbali hivi.
Okay.
Sema familia ndio ilifaga. Yeo familia yangu wao kuona kwamba Founder amefika mbali, ndo akaanza, si unaona mwenzako, si unaona mwenzako. Anambia nyinyi wakati nyinyi ndio mlinikatazaga niache kuimba nini.
Okay. Ina maana hata pia wazazi wako walikuambia kuhusiana na kutoka kwa Founder TZ. Au sio? Na unaweza kutuambia nini ama unaweza kumwambia Founder TZ nini wewe kama wewe?
Mimi naweza nikamwambia hivi ajikaze tu sana kimziki. Lakini cha pili asisahau ndugu zake, kwa sababu ndo amefika mbali, ndo asahau wenzake nini. Ndo hivyo tu.
Ndio hivyo tu. Kwa hiyo asante sana. Kwa hiyo unaweza kutuambia kwamba Founder TZ mlikuwa mnakata naye majani na kulima.
Yeah.
Kweli?
Yeah.
Labda tuende upande wa pili hapa bro. Vipi kuhusiana na channel yako sasa hivi ipo kwenye hatua gani na unategemea nini wewe kama wewe?
Channel yangu bado ipo chini, japokuwa haijafika juu, ila na mategemeo itafika juu. Maana channel yangu haijafika popote, ila na Mungu atanisaidia nitafika mbali tu.
Okay. Mungu atakusaidia utafika mbali.
Ndio.
Au sio?
Yes.
Na mtu akihitaji kukutafuta kwenye channel yako anatafuta jina gani?
Andike Palama DD Staga tu atanipata.
Palama DD Star, au sio?
DD Yes.
Na tumalizie na jambo la mwisho kuhusiana na vipaji ambavyo vipo humu mwetu. Wenyewe kama nyie ama nyie kutokana na idea zenu tutegemee nini kupata kwenu mwaka 2025?
Ya mtegemee sisi kwanza tuseme sisi tunamwachia Mungu kwanza, maana hatujui kama tutalala ama tutaamka. Kwa hiyo tumtegemee Mungu, lakini tukifika tutafanya mambo makubwa.
Okay.
Yeah, watu wategemee mambo makubwa kabisa, maana tunavyopanga ni vitu vikubwa sana.
Okay.
Yeah.
Kitu gani ambacho huenda nyie kama nyie ama wewe kama wewe binafsi haupendelee kutoka kwa wasanii wa hapa Kenya?
Kitu chenye sipendelei cha hapa cha wasanii hapa camp, cha kwanza wanapenda majigambo.
Yeah.
Afu hawajui kujituma kwa nafasi yao, wanategemea mabosi wa Marekani, wakati mabosi wa Marekani ndio wanawaangusha.
Okay.
Hicho ndio kitu ambacho na washutumu wasanii wa hapa wengi.
Yeah.
Yeah. Kama tuseme upande wa Nyago, Nyago amejipata, Nyago ni mtu ambaye anaonekana na akili, kwa sababu ni mtu ambaye hategemei mabosi sana. Kwa sababu ana mambo yake yeye binafsi.
Na.
Ndio hivyo.
Vizuri. Ukisema utoke leo kama leo, ukisema utoke wewe kama wewe DD DD DD, au sio?
Didi Astaga.
Au sio? Ukisema kwamba utoke, Mungu akusaidie utoke, ni kitu gani ambacho unaweza ukasahau kwa hapa kwetu?
Ambacho siwezi kusahau.
Yeah.
Hapa kitu ambacho siwezi kusahau hapo ni soja.
Nini?
Soja na njegere na maharage basi ndio siwezi kusahau.
Kwa nini huwezi kusahau hivyo vitu?
Pia kuhusu familia siwezi kusahau, maana familia yangu kwanza hivyo itakuwa kipaumbele. Kwa hiyo vitu ambavyo mtu anapenda, siwezi kusahau soja kabisa.
Au sio?
Siwezi kusahau soja.
Hawezi kusahau soja. Okay, tuende kwa Star Wendo tumalizie kwako. Wewe kama wewe, kama jinsi alivyosema yeye kwamba anachukia kitu fulani, na wewe kama wewe katika kwa wasanii wa hapa, kitu gani ambacho wewe kama huaga upendezi nacho kutokana na kipaji chako ambacho unacho?
Yaani mimi kiupande wa wasanii humu kambini, mimi sina neno la kuongelesha kwa sababu wanafanya vizuri ya vitu kama hivyo, na wanapambana kipaji chao kiende mbali. Ya, kama hivyo sina maneno ya kuongea kuhusu wasanii.
Okay.
Ya, na tukifika ukingoni, nafikiri kwamba tumefika ukingoni ambapo baadhi ya mashabiki wetu wa B Mamba TV mmesikia ama mmeshuhudia wenyewe kuona vipaji vya vijana hawa akiwemo Star Wendo pamoja na DD Star. Nafikiri kwamba wamefanya kitu kizuri sana ambacho kinafurahisha na pia wamefanya kitu ambacho kina utofauti sana. Lakini pia nikukumbushe kama ni mara yako ya kwanza kufuatilia maonyesho yetu, nikukumbushe tu usisahau ku comment, kushare na kusubscribe ili kupata maonyesho yetu kila siku. Tutakuwa hapa kila siku kabisa ndani ya mjengo wa studio yetu ya B Mamba TV. Sina mengi. Nyuma ya kamera mwanangu faida sana, mwanangu wa konki sana anaitwa Mustafa, tukiwa chini ya uzani na Black A Mamba guys juu. Sina mengi, wacha nikuambie cha.